Mungu ameniambia amenipa mdogo wangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie hakuwa mtumishi wa Mungu. Tangia hapo tuliipokea imani nyingine tofauti na hii ambayo nimeipokea hapa kwa baba yangu. Tukaambiwa kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye ametoka, alikuwa kanisani na akatoka kanisani kwa sababu Mungu alimfichulia siri ambazo watu wengine hawajui. Huyu mama tulimkuta akiwa ni mwanasiasa mkubwa. Alikuwa ni mpinzani wa chama cha kipinzani. Anasema Yesu atakuja kupitia siasa. Wakati huo mama yangu nusu kichaa nusu mzima, anaitika tu. Tulikuwa wadogo sana. Akatuambia kanisa ndiyo mpinga Kristo. Alituambia kanisa ndiyo mpinga. Akasema kupitia yeye tutamuona Mungu. Kwa kuwa kwetu maisha hayakuwa rahisi, tukaanza kumsikiliza. Tulifanya ibada na yule mama, ibada zake tulikuwa tumtaji Yesu. Akasema kwamba yeye amefunuliwa na siri zote za ufalme wa Mungu, yeye ndo atakayezifunua duniani. Tulimkuta anafunga, anaomba sana, lakini alikuwa alitaji jina la Yesu. Kabla ya Yesu kuja, huwa anatanguliza wajumbe. Akasema kwa kusoma kwake Biblia amefunuliwa kuwa Eliya ameshafika. Na akasema kwa kuwa Mungu atakuja amejificha kwenye siasa,